Alienda akachukua mtoto wetu, mtoto mdogo mwenye anafaa muite baba, akaenda akampea mimba akaoa yeye. Baadaye mimi ndio nafaa kuoa huyo Kilobi, alafu yeye anachukua mtoto wetu ati yeye anapiga. Mimi nataka kuambia Atwoli, akili yake iko kwa tumbo.
Hakuwa na pesa.
Ndio unaona my friend, niliwaambia Atwoli sio mtetezi wa wafanyikazi. Saa hii amewekwa kwa mfuko na nani? Na William Ruto. Yeye ndio wa kwanza ana akili, anasimama juu ya nini huko akituambia eti mtatoa hii serikali namna gani? Wewe ndio shenzi kabisa wewe Atwoli. Kitu nataka kuambia Atwoli, wachana na kwanza na Kilobi akuje ni muoe. Wacha ukumbavu bwana.
Unatoboka.
Kwa si niko na pesa naweza kosa. Kwani sifanyi kazi?
Uko na nyororo na uko na
Na si uko na heshima.
Mimi Atwoli, mimi niliwaambia Atwoli hawezi watetea.
nyororo.
Atwoli anakulanga mshahara ya wafanyikazi kila siku. Ukienda saa hii ukifutwa kazi, uende kwa ofisi ya kutetea wafanyikazi. Ukienda hapo unaulizwa uko na ngapi? Na hujalipwa mshahara uko na ngapi? Atwoli akiona hivyo anapiga simu kwa kampuni. Anasema bwana, wachana na huyu mjinga, wewe leta ile kitu unaleta, mimi nimalizane. Wewe unaenda nyumbani bila kitu. Alafu hapa ako busy kutuambia eti hii serikali hakuna vile tunaweza itoa. Mimi nataka kuambia Atwoli tu namna hii bwana. Enda nyumbani, hata wewe umezeeka. Kwani si Atwoli ako na vijana? Na ndio maana ule kijana amtakangi, kijana wake amtakangi, maji. Amezaa kijana na hataki yeye.
Si tabia yake.
Sababu tabia ya kuchukua wasichana wadogo wadogo, hii tabia. Baadaye tuachie sisi tuchukue watoto wadogo wadogo. Atwoli na hiyo miaka yake yote. Eti baada ako na nguvu, baada anavunjanga mifupa, ako hapa tu busy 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 Atwoli. Ai bwana, Atwoli bado nawezana na hiyo kazi. Hata mi naonanga Atwoli hawezanangi na Mary Kilobi, hawezanangi. Mtoto ako na damu moto hivyo bwana. Atwoli hata aendangi shoti mbili. Kwani si nimeongeza? Atwoli aendangi shoti mbili walai.
Oda, kuna swali.
Hatuko na swali. Swali ya Atwoli na ameoa mtoto mdogo.
Endelea, endelea.
Atwoli pia nakuuliza swali. Ameoa Atwoli ako na Kilobi ako na 30 something. Atwoli ako na 70. Sasa mimi nashindwanga. Atwoli ukifika usiku usiku.
Sponsor.
Usiku. Pia Kilobi anasemanga anakukuzanga wapi na ngozi yako saa hii imeanza kuniala niala yani. Yaani kuna kuniala ni ile imeanza kujikunja. Sasa hata Kilobi akikuza hivi iko na steps. Ngozi ya Atwoli iko na steps hivi. Sasa mimi nashindwanga huyu msichana wetu huyu mdogo hivi ako na kasura mzuri hivyo. Walai anaguzanga wapi? Kitu mimi nataka kuambia Atwoli, wewe wachana na maneno ya kotu, enda ushughulikie, at least ushughulikie Kilobi akuwe na time na wewe. Tuone kama na shai sana sijaiona mtoto bwana. Atwoli utuletee huyo mtoto tumuone anafanana aje. Alafu maneno ya Ruto. Acha nimalizie. Maneno ya William. Mimi niliwaambia alienda huko Israel atanatuita sisi ni goons ama sisi ni baboons. Yaani niliwaambia sijaiona wajinga Kenya, wajinga tu wenye walibaki Kenya ni William Ruto. Sisi wengine wote ni werevu. Lakini kuna mjinga alibaki ni Ruto. Wakati alikuwa anasimama juu ya gari, alikuwa anafikiria sisi ni wajinga. Kumbe ndio mjinga namba moja. Sababu acha niwaambie, huyu jamaa alituambia mzuri. Unajua mama yangu wa kunizaa anakatanga sukuma bwana. Sasa alienda Gikomba, akapiga simu hivi, credit ikaisha. Akanipigia, akaniambia, Dennis. Nikasema mama, credit imeniishia, inakatika, nitumie credit. Nikamuuliza mama, si ulikuwa wa UDA? Kwani hajakuwekea wifi hapo kwa soko? Imekatika kwa nini mama? Ati mtoto wangu huyu alikuwa conman bwana. Nikasema ni Ruto unasema alikuwa conman? Si ulikuwa unaniambia eti atakutoa ukate usikate sukuma utaendesha Range Rover. Saa hii unasema mimi nikusaidie mama. Sawa mama, wacha nikutumie kamia ka credit.
Lakini uambie Ruto aweke wifi hapo Gikomba. Si watu wa Gikomba wanafaa wakuwe na wifi. Ati saa hii mpaka simu inakatikanga wakipiga bwana. Hata nashangaa. Na ndio nawaambia bwana. Hata saa hii maneno ya ushuru, baada hapa katikati ya miguu mtawekewa ushuru. Wale wamama wanajiuzanga huko kwa barabara, wachunge Ruto atatax hapo. Imebaki hapo. Mimi nawaambia ukweli, hata tax hapo. Mchunge sana. Mkisikia tu Ruto hapa, mjue sisi mwanaume akikuja unampigia plus tax 16%.